Makambata na nthwau ta ndiũ, makasemba mateũnoa, makatambũka mate Mwĩa Asa manyĩsya kwetela. Mwĩai manyĩsya kwetela. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ona kwĩna wũmo na kĩathĩ kĩna vinya ta kĩĩ tyo mũseo. Your Grace, Bishop Norman King'oo, na mũtumĩa wa mbaĩ yakwa wĩtawa Wambua. Nĩ mũũsĩ nĩ wa Mwamba Mbua. Lakini where he's sitting, I can't dare address him as such. And your lordships, the clergy, the family of Mzee Jonathan Mwaitu, nĩ watavw'a ndeto mbingĩ sya ũkiakisw'a na simwe sitonya ona kuongeleka. Nũndũ nĩtwĩsĩ wĩto ũla wĩnaw'o, na nũndũ wa kwĩthĩwa na ũmwe wenyu ũthũkũmaa na governor, nĩkyo kĩtumi ũnatũmanyĩthĩisye. Ona chief anena vasya nzeve nĩ mbĩndũku, ndĩsĩ vĩndũkangĩte yendete ata. My friends, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Second Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Gachagua, Reverend, my brother Eugene Wamalwa, and our party leader wa PDP, Mheshimiwa Magara, thank you for finding the time. Na viongozi, Mheshimiwa Governor, na viongozi, Senator, County Women Rep, na iwe monthe manena mauma imwe maumĩte tetapika. Masya meonena ta Kamene anena vasya we ndeũnena siasa eka kwĩkĩa kyaũ, eka ũkũna, eko, nauma vau aitie one term. Mheshimiwa Senator Kavindu asya nĩ mwew'a nthĩ. Anena asya onembwa wĩtanduke no naku nĩwe mũnene. Na nĩngũelewa. Kwa hivyo tumeleta rambirambi zetu kwa mama na familia ya Mzee Jonathan. Mungu alimpa umri. Na nĩwĩsĩ mwĩao wa nĩ wa thanthatũ wasya ata taĩa au nĩ kana vethĩwa ata nĩ wa kana taĩa au na mwenyu nĩ kana maisha maku meke ata mongeleke. Mũtumĩa ũyũ no vakaethĩa aina ndaĩa mũno na mweka historia na asyai make. And iyo nĩyo ngelekany'o ĩla mwaĩle kwĩthĩwa nenyu, ala mũsyaĩtwe nenyu. Respect your parents, because nĩ mwĩao wa kana na wĩna watho. It's an amazing thing. And to all Kenyan children and men and women who respect the word of God, it is important to respect our parents. And we have seen that respect here with this wonderful family. Huyu mzee amewacha whole clan. Wacha tu apumzike na Mungu aweke roho yake vyema vile askofu ametuongoza kwa kuzungumza. Hayo mengine siwezi kuongeza mimi. But I want to say two things. Mumbĩtĩkĩlye neno isu kwa Kiswahili kana Kĩsũngũ kana nĩvulanĩtye. Wĩa ũla wĩ mbee witũ nĩ mũito na wĩ na maana mũno kwa nthĩ ya Kenya. Mbee mbalĩlĩ, osai kura. Ala mete na kula, osai kura. Take out the vote, take the vote. Take the vote because that is your essential weapon. That is your constitutional weapon and to the good of your country and for yourself, your family. It has been said and it's public, it is public, it's public knowledge that the leader of this country said that our children should be shot on the legs. Kiongozi kasema hawa vijana wa Gen Z wapigwe risasi kwa miguu. That is not politics, that is factual. Chukueni hiyo kura. Na mimi nikasema hatutaki kupiga Ruto kichwa risasi, lakini tumpige kwa debe, na hiyo kura yetu tumpige risasi moja, one and final one term, so that apate kujua kwamba kiongozi wa nchi anabeba kila mtu. We lost Rex Masai Baka Muthanga, hata hiyo Muthika, mwanake wa miaka 29 alipigwa risasi kwa mguu akafa. So any type of bullet will kill you, whether on the leg, kwa kichwa, and therefore it is irresponsible for any leader to use language like that. This is why we are stressing constitutionalism, katiba ya nchi ambayo imepeana uhuru wa kuabudu, uhuru wa kufanya mikutano kama ile ndugu Riggy G alikuwa anafanya jana, uhuru wa kuzungumza na uhuru na kuwa mafikira yako vile unavyofikiria. Katiba yenyewe inakupa uwezo bila kuletewa shutuma na yeyote yule. So, Your Grace the Bishop, you said it is important, yes, to maintain peace and cohesion in any nation, lakini wakati unafika watu wenyewe na sio viongozi, watu wenyewe wakajiamulia. Sasa hivi tunavyozungumza, watu wa nchi ambayo itajulikana kama Iran wametoka. Ayatollah na anajaribu kuwatuliza, wametoka. Sasa tunavyozungumza, watu wa eneo la Afrika nzima, vijana wamechangamka, hawezi kukubali useme sasa nyinyi, there must be peace. Kwa hivyo tuchunge heshima hiyo, na tunawakalia kwa kichwa, tunawakalia kwa manyumba, watoto hawezi kusoma. Our education system is a mess. Our health system is a mess. Vile seneta hapa na gavana wamesema wanapigiwa simu simu kila wakati. High cost of living. Tulijaribu kuwaeleza hawa, kumbukeni mimi nilikuwa mwenyekiti mwenza wa kile kikundi ambacho kilishughulika juu ya NADCO, National Dialogue. Tukaambia agenda number 1, high cost of living. Wakasema hiyo sio kazi yenu, hiyo ni kazi ya serikali. Nyinyi ongeeni juu ya, of course tukaongea mambo yale mengine, integrity, the need to observe multi-party democracy, kuheshimu katiba, including looking at this constitutional funds kama CDF na zini. Mahakama ilikuwa imesema CDF is unconstitutional, mambo hayo tukaangalia, mambo ya official leader of business na mambo kama haya tukaangalia, lakini high cost of living msiguse. Tangu wakati huo, niwaulize Wakenya wenzangu, maisha bado yanazidi gharama kupanda ama imeenda chini? Imepanda ama imeenda chini? Wangapi wanasikia uchungu wa kupanda na gharama kila mahali, kama ni hospitali, kama kila mahali? Ndio basi wananchi kwingineko wanasema in a peaceful manner hatukubali. What do we do kama bunge lenyewe limetekwa nyara? Wale ambao ni watetezi wenu, amebaki tu mbunge wenu hapa, and I want to thank Mheshimiwa Robert Mbui as the minority leader in the National Assembly. Ameshikilia Patriotic Front na wale wengine, akawa kiongozi ambaye anaweza kuaminika, na ni kijana mdogo. I want to thank you, Mheshimiwa Robert Mbui. We have a lot of respect for you, na hiyo heshima and how you conduct your colleagues vile vile. Sasa unaona Mheshimiwa Junet amefichuliwa for who he was, for who he was. Hey, Sasa I think you should even now call your meeting ya Azimio, whatever remains of it. Sema sasa wewe ndio kiongozi katika bunge, because what respect to Mheshimiwa Junet Kari after what has happened within ODM. Na ndio nachukua kila wakati kuambia ndugu zetu wa ODM, kumbukeni heshima ya Raila Amolo Odinga, na hiyo tuichunge. Nyinyi hapa Machakos na kwingineko kwa mara tatu, 15 political years mlisimama na huyo ndugu. Sasa hatutaki chama chake pia kitekwe nyara na huyu ambaye anasema ni William Ruto atachunga ODM. Atachunga vipi? Hivyo tuzungumza UDA inafanya nasikia uchaguzi hata kwa kina Riggy G. Na Riggy G aniambia hakuna watu wanatoka. Wanadanganya even in terms of at what is they are trying to do in UDA. Kwa hivyo mambo haya ni ajabu, haya ya ajabu. Lakini leo nimekuja tu niwaambieni watu wa Machakos na watu wa Makueni na watu wa Kitui, nyinyi mmekuwa watu wa ajabu kwa kusimamia mambo ya chama. And when it comes to patriotism, Bishop, we should be allowed to become vigilant. This is why we changed the name of the party from just a democratic movement to a patriotic front. Na front ni kama ile Riggy G alikuwa amevalia jana. Sikuangalia, but I'm told you really looked strong. Ni kila mtu sasa ajiamulie kuwa strong for yourself and for your country and not to be cowed. We want to categorically say hapa, it is wrong to regulate the church. Kanisa. Hey, na hawa watu wanasema they were prayed into office. And I know some of you here are friends of William Ruto. Mwambieni, this one is a no, no go zone. This one is a no-go zone. The freedom of worship is guaranteed in the Constitution. So that is where you must start. Before you do anything else, look at the Constitution. The freedom of worship is guaranteed. What does a guarantee mean? Pengine tutaelimisheni. Mnasema sisi hatuna akili, tutaelimisha kidogo ndio mjue maana. Katiba hiyo ambayo mmeapa kuilinda na kuitetea. It's a very important document. Na sio kama katiba 2010, wengine sisi kama sisi tungekuwa kizuizini. But you are here to continue holding this nation together and giving it hope. Nikamilishe tu kwa mambo mengine wa ile nisema tuchukue kura. Nimeana hata mako zetu iko mano vakasi ana zote kura. And by this one, Mheshimiwa Governor Wavinya, congratulations for that road and whatever. That road, I'm so happy, haiendi kwa nyumba yangu, inaenda kwa watu wa Nzaikoni. Si ndio? Inaenda kwa watu wa Nzaikoni. I will give some of these leaders a book entitled Leaders Eat Last. Kama ni kiongozi, ngoja watoto kwanza wakule. Si namna hiyo? Sio lazima wewe mwenyewe unashiba alafu watoto wanalala njaa. Number one, take out the vote. Number two, the freedom of worship is absolute, and the church itself can regulate themselves, not through an act of parliament. Now, ikiletwa Mheshimiwa Mbui, because already, parliament is captured, state imetekwa nyara. William Ruto ameteka nyara bunge. Even Raila kabla akufe agreed, and he used to talk about capturing a nation and the institutions. Capturing. It is not right. And the only way to do away with people who state capture is to do what happened is a family in South Africa called the Guptas and the rest of them. We will do the best we can. Believe you me, yunende Kalonzo kwe ena vinya takala kanyamuka to akatumia ithanga. Muke akanyamuka ni kwetha wewe wena vinya, God gives you ability to move. Because memanza mundu tu esilaba twikana nake ata yu to matusi. Yumetele mundu kithui kwa kithui. Ulondo ambalo ya mazi mundu kwa mundu. Na mali hii yote ikija ni mali yenu. Nyota program Should not be used by the head of state kukaa pale red carpet kuja kuitisha watu anawapatia pesa. It becomes bribery. We saw what was happening last year at empowerment, empowerment kila mahali, na ni pesa, na tukasema hizo ni pesa zetu, kuleni. Even this Nyota program, ukipatiwa hiyo 22,000 sijui itakusaidia vipi to start an industry, lakini afadhali kava kalinga kute ngingo nzei mukambasi au no kalinga, lakini umanye ni mbesa syaku ukukaika nao nengwe kielelo ni Kalonzo ndakaavikie kusinda Ruto, lakini ne ndo mutabia uyutungamite va wachana na these false statistics. Ruto azinditwe Kalonzo kupika pau na kula mbingi pyu kwe Kenya yote. Nundu andu ma Kenya makwa mundu baundu waeka na mundu wapi ni muno niona twende kwanza lu mwinona mwinoni etwe kwanza lu muka Raila mwenyewe anena ulondo mutumia wake wanenie.